Mmoja huyu
This friend went to Jesus
kamwambia, mwalimu mwema wewe.
and he told him that good teacher, he's telling the Lord, a good teacher.
Anamwambia Bwana Yesu, mwalimu mwema. Yesu akashangaa, mwalimu mwema? Mimi mwalimu mwema?
And Jesus was surprised. You are calling me a good teacher?
Mwema, maana mwana wa Mungu.
Yes, you are good.
Hata Yesu akakataa, mimi si mwema, aliye mwema ni mmoja,
And Jesus denied, I'm not good. He who is good is one,
Mungu peke yake.
God only.
Haya, sema ulikuwa wasemaje?
Now say, what were you saying?
Yesu akakataa kuitwa mwema, maana yuko hapa duniani
Jesus refused to be called good because he was on earth
na ana mwili wa mwanadamu huu,
and he has a human flesh
uwazao mabaya, uwazao machafu, uwezao kutukana.
that thinks evil and thinks evil, that can insult.
Sasa ikiwa Yesu mwenyewe alikataa kuitwa mwema, wewe ni nani na mimi?
So if Jesus himself refused to be called good, who are you?
Amen.
Amen.
Ikiwa Yesu mwenyewe alikataa kuitwa mwema, wewe ni nani wakasirika?
If Jesus himself refused to be called good, you, who are you that you get annoyed when people speak ill about you?
Maana watu wanakunena mabaya, wakasirika maana hujafikia wema, maana unadharaulika.
You get annoyed because you've not yet attained good things, because you are despised, instead of accepting that you are a sinner.
Badala ya kukubali mimi ni mwenye dhambi, ndio utachelewa kuokoka.
So you'll be late to salvation.
Yesu akakataa.
Jesus refused.
Tusomee Marko
Read for us Mark chapter 10, 17.
10:17. Bwana Yesu alikataa kuitwa mwema.
Jesus refused to be called good.
Unani wewe wasema mwema wewe?
Who are you that calls yourself good?
Hata ukitembea hutaki kukosolewa, hutaki kuonyeka, upokee mafundisho.
When you walk, you don't want to be corrected. You don't want to be warned. You don't receive teachings.
Shida yako washangaa, kwa nini niwe na shida ile?
You don't want to have the problem have.
Kwa nini niwe na upungufu ule?
Why should I have these deficiencies?
Mtu kama mimi, na una mwili huu wa mwanadamu, lakini ukionywa wakasirika, ukifundishwa ufundishiki, una shida unasema kwa nini hii nipate?
A person like me, and you have a human flesh. But when you are warned, you get angry. When you are taught, you are not teachable. You have a problem, you say, why should this beget me?
Na una mwili ulioumbwa wa shida.
And you have a human flesh full of troubles.
Wa kupatwa na shida ni huu mwili huu,
It's the body that gets afflicted.
na uko hapa duniani,
And you are on earth.
basi utafikia wokovu wa Mungu.
So you'll not attain the salvation of God.
Yesu akakataa kuitwa mwema. Tusomee hapo
Jesus refused to be called good. Read for us
Marko 10:17, naona ni hapo tu.
Mark 10:17.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
Endelea.
Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Basi.
And when he was gone forth into the way, there came one running and kneeled to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life? And Jesus said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is, God. Thou knowest the commandments. Do not commit adultery, do not kill, do not steal, do not bear false witness, defraud not, honor thy father and mother. And he answered and said unto him, Master, all this have I observed from my youth. Then Jesus, beholding him, loved him, and said unto him, One thing thou lackest. Go thy way, sell whatsoever thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven. And come, take up the cross and follow me. And he was sad at that saying, and went away grieved, for he had great possessions.
Amen.
Amen.
Kwa nini alienda kwa Bwana Yesu?
Why did he go to the Lord?
Maana alikuwa na upungufu ati.
Because he had deficiencies.
Ana mahali anatafuta kuokoka napo, lakini haoni kuokoka.
There is something he was seeking for salvation, but he was not getting the salvation.
Anaomba jambo aokolewe nalo, lakini haoni uokovu ukija.
He was praying to be saved from something, but he was not receiving the salvation.
Ndio akaenda kwa Bwana Yesu.
That's why he went to Jesus.
Nifanyeje niokolewe na hii?
What should I do to be saved from this?
Nifanyeje nipate kuingia mbinguni?
What should I do to inherit the eternal life?
Kuonyesha alikuwa na upungufu.
To show that he lacked something.
Lakini Akakosa kufundishika kwa sababu moyoni haoni sababu ya kuwa na upungufu ule, haoni sababu ya kuwa na shida ile,
But he was not teachable because in his heart, he was not seeing a cause to have the deficiencies. He was not seeing a cause to have the problems.
haoni sababu kuwa na dhiki ile,
He was not seeing a reason to have the tribulations because he felt he had attained, that he had held all, he had known everything.
maana anajiona amefika, ameshika yote, amefahamu yote. Haleluya!
Hallelujah.
Anajiona amefahamu yote, ameujaribu yote.
He felt that he knew everything.
Sasa anashangaa, mimi niwe na upungufu huu, niwe na shida ile, niwe na matatizo yale.
So he was wondering, to lack this and have this problem.
Haleluya!
Hallelujah.